Good morning and welcome to Morning Cafe. Once again, you're watching Morning Cafe. As you can see, I have something on my head. I have gloves on my hand. Niko na apron. That means tuko jikoni. Once again, we are in Hurlingham at Waridi Paradise Hotel. And every time we come here, tunakujanga hapa tunakula some very, very, very sweet meals. And today we are here again tujue ni nini tutapikiwa.
Yes.
We have our chef here. We've been here with you before.
Yes.
Lakini for somebody who's watching us for the very first time, introduce yourself to our audience.
Yes. Oh, karibu karibu at Morning Cafe. My name is Steve Buru, chef at Waridi Paradise Hotel. Karibuni, tuko jikoni leo, tunachangamkia leo, tunawapikia chicken wrap. Yes, chicken wrap.
Chicken wrap.
Tunafunga funga makuku hivi.
What do we use to wrap it? When you talk about chicken wrap, unajua mtu anadhani ni, you know the way wanasemanga ile kitu ya smoky.
Yes.
I've forgotten how it's called. The way you take smoky and then it's wrapped na chapo.
Yeah.
Is that how chicken wrap is?
Tutengeneze ile ya huko mtaani, ile smocha ama nini. So yetu it will be a bit different na hiyo ya mtaani. So yetu tutatumia instead of kutumia chapati, tutatumia another bread, bado ni ngano, tunaita naan bread.
Okay.
Yes. Ama kuna watu wengine wanaitanga tortilla ama ile mkate ya kina Yesu. Unakumbuka ile mkate ya unleavened bread?
Okay.
That one.
Ile yenye sometimes, you know, when somebody is cooking chapo na haijaiva vizuri, looks something like that.
Yes, actually inakaa tu chapo. But what is there, una notice the difference is haijapakwa mafuta.
Okay.
And still hiyo mkate tunatumia yeast. Hatutumii recipe ya chapo. Yes.
Is it sweet?
Very, very.
Very? How many minutes do we need for this particular meal that you're making, Sai?
Yes. Let's say from scratch, kama hujatengeneza those hizo wraps ama hizo naan bread, inaweza kutake almost an hour hivi.
Almost an hour.
Na utakuwa una
Aye. Now, we want to welcome, of course, our audience to also cook with us, even as we continue making this meal that you're making this morning.
Yeah, sure.
Are we starting from scratch as well with the naan?
Very, very, tunaanzia mwanzo kila kitu.
Hapo mwanzo. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Where do we start and what do we have here?
So our ingredients for the chicken wrap, tutahitaji hiyo ndio wrap ikue sasa, hiyo wrap hiyo nini ya kufunga ndio tutaanzia nayo.
Yeah.
So ingredients zake ni nini? Wheat flour.
Okay.
Unaweza tumia, ita depend na watu wenye unapikia. So tuko na wheat flour.
This is how it looks.
Then we have sugar kidogo tu.
Okay.
We have some yeast here.
This is a must-have or it's optional?
Hii ni, let's say it's a must. Juu lazima hiyo mkate ndio iitike mkate, lazima uweke yeast ndio ifure.
Oh, okay.
So tutatumia yeast, some butter, and then somebody might opt instead of kumix na maji ama kitu kingine, mi nimeopt kutumia maziwa. Unaweza amua kumix na maziwa ama yogurt.
Oh, maziwa or yogurt?
Yogurt kitu yenye itabind, utatumia kama a liquid.
Flavored yogurt is okay or must it be plain?
You can do vanilla. Kama wewe ni mtu wa kupenda flavors, you can do your best flavor.
Oh, wow. Okay.
Yes.
Interesting.
So for me, na nimeopt kutumia maziwa, some butter. Then hizo vitu zingine za kustuff. Tutastuff chicken ndani, tuiweke lettuce, some tomatoes.
Okay.
So itakuwa kind of ni chicken na iko na salad ndani.
Okay.
So hapo utakuwa umekula a balanced diet.
A balanced meal.
Protein, it's carbohydrate, kuna matunda, nyanya ni matunda, sio mboga tu.
Oh, nyanya ni matunda?
Yeah, it's a fruit.
You hear that?
It's a berry.
There's always been that discourse on social media everywhere.
Yeah.
Is tomato a fruit or a vegetable? Tell us down below.
Yeah, it's a fruit.
Tukiendelea kuwatch.
Yeah, ni vile sasa nyanya most of the time tunaipikanga. So pale kwa kupika and you find that matunda mingi we don't cook them. So mna sideline like it's not a fruit, but it's a berry.
Eat a fruit today. Nyanya is 5 shillings.
It's a berry. It's a fruit. So berries are fruits.
It's a fruit? All right.
Yes.
What is this?
This is cheese. Hii cheese pia tutatumia pale kwa kuku. Cheese inakuanga rich in calcium. So tunataka mifupa yetu pia ikuwe strong kidogo.
Okay.
Tunaongeza calcium. So pia Ina enhance hiyo fermented flavor. Inatengeneza msosi inakuwa very fine.
Tamu kidogo.
Yeah.
Now for people who don't take cheese, kuna wale watu hawapendi cheese at all.
Yeah, kuna wale watu wako na allergies. Allergy, cheese ni dairy product. So for those who don't take cheese, una avoid too.
So see, this is an optional thing.
Because huwezi, yeah, it's an optional. So to me it's optional, nimeopt kuitumia juu ya hiyo fermentation na flavor hiyo.
Okay.
Yeah.
All right. Sawa sawa. Now that we have that said and done, we have our ingredients ready.
Yes.
What do we start with?
We will start with now that tunaitengeneza from scratch, tutaanza na kutengeneza hiyo wrap, hiyo the dough, hiyo unga ya kutengeneza hiyo wrap.
Yes.
And because for the yeast to break in, ikuwe break down kwa hiyo unga ndio ianze kuproof, tunaitanga proofing.
Okay.
Ianze kuproof, it needs some time, irest kidogo.
Kuproof meaning ianze kufura kidogo.
Kufura, yes.
Yes.
Yes, yani kuchukua nafasi yako.
You know, Mburu love, anapenda sana kutumia very, very big terms, but I'm here for you.
Yeah? Yeah, you have to take your space.
That's why I'm here.
Yeah?
Okay.
So for it to take its space pale kwa unga, lazima we mix vizuri kwa unga, then you give it time, it rest.
Okay.
So in the meantime inaendelea ku rest ama that proofing method, proofing time, unaweza sasa kuwa unatayarisha your chicken.
Okay.
And that's what we will do.
All right.
Tutengeneze our dough, then tuendelee kutengeneza kuku.
Okay.
By the time our kuku inakuwa cooked, our unga itakuwa ready. Then we roll and we go ahead.
Perfect.
Yes.
All right. First step.
So first step, tunatumia ama tunachanganya hii unga, but niko na unga ingine hapa. Hii nitatumia pale kudust, na maybe hii ikikuwa unaweza jipata umeweka maji mingi ama umeweka kidogo.
Yeah.
Yeah.
But it's the same.
It's the same, it's all wheat flour.
Okay. All right.
So then tutaweka our kasukari here. So for those wenye wanapenda vitu tamu, maybe for a person mwenye ako na shida na mambo na sukari ama nini, obvious hatatumia sukari. Maybe atatumia a little bit of chumvi, juu pia chumvi kuna vile inakuwa na hyper issues.
Yeah.
So yetu tuta season na kasukari, a pinch of salt.
Okay.
So mtu mwenye haezi tumia chumvi, haezi tumia sukari, unaweza ichapa hivyo, and maybe you can do some garlic pale ndani. Pia garlic kuna hiyo ka flavor inaletaga kwa hiyo unga.
Yeah.
Yeah. Na kuna herbs zingine tunawekaga inaitwa oregano such.
Okay. Okay.
Yeah, you can do herb.
But for this, hatuendi kuongeza those other things. Okay.
Saa hii yetu tutaweka some salt, tuweke kasukari vile nimeweka, then to mix na nini, yeast pia.
Okay.
Yeast unaweka kidogo tu,
A teaspoon.
a teaspoon is enough. Ina depend na wale watu unapikia. So them,
Let me demonstrate it for them very, very closely. This is the amount of yeast that was used, right?
yes, exactly that one.
Okay. Sawa sawa.
So mimi leo nimeamua kutumia maziwa. I love milk. So ndio nimeamua kutumia maziwa kutengenezea hii dough. But still kama unataka kusikia uchachu ya yogurt, well and good. Unaweza tumia ile plain yogurt.
Even mala?
Yeah?
Even mala can work?
Yes.
Okay.
Na kama wewe ni mtu wa kupenda flavors, you can do your flavored yogurt. Yes. But mala is the best kwa mtu mwenye hatumii any of the flavors ama mwenye hataki.
Okay. Okay.
Yeah. So hapa tuchanganye. And still unapatanga kuna mtu ana prefer kusoak yeast kabla uchanganye.
Okay.
Unaweza isoak kwanza na let's say maziwa ama kwa hiyo yogurt ama kwa maji, and then ukisha soak like 10 to 15 minutes ndio utakuja kuiweka kwa unga.
What is the difference between kusoak na kuweka hapo kutengeneza dough?
Ukisoak, when soaking it takes less time. Unaona hiyo yenye tulikuwa tunasema it takes its nafasi pale kwa unga ina take a less time.
Yeah.
So hautahitaji kuiweka for a long time ndio iproof.
Okay.
So what ukiweka hiyo style Utachanganya tu juu already iko soaked. So it will take very less time kuproof.
Okay.
Let's say like 10 to 15 minutes itakuwa well to go.
Itakuwa sawa.
Yes.
Okay. You want me to help you kuongeza unga?
Yeah, you may. Yes, please.
Okay.
Hiyo imekuwa rojo. Weka weka tu.
Okay.
So pale home unaweza jipata your family maybe hamko wengi. Unashangaa, hey, leo tukule nini? Tukule snack gani? Hii unaweza ikula kama main course, kule kama snack.
This is the best. A main course?
Yes. Hii utakula na ulale na uote ndoto zote mzuri zenye unataka.
Okay. Let me not judge it. Ndio tunaanza. Let me not judge it.
But for us, unajua hii in Africa ama in Kenya, si tumezoea kukula heavy meals.
Chakula ya ukweli.
Chakula yenye imejaa kwa sahani hata huoni the other side.
You know it.
Yes, you add me some flour, please.
Okay.
Some more. I think that's enough. So hapa tutatengeneza our dough. Acha nitoe hii board nichanganyishie hapo juu. Chukulia hii spondex.
This one?
Yes.
Okay. Haya, sasa tunakanda dough.
So tunaweza iekelea hapa kwa bodi yetu kwa surface. Ukiwa pale home unaweza ifinyia hapo tu kando kwa meza.
Let me remove this kidogo tu.
Yeah, you can just put it here.
Okay.
Hapo iko sawa. So hii unaweza changanya na mkono moja, mbili vile.
Wenye unaona ni best.
Yes. So tunachanganya pole pole until hiyo unga imeladha huko ndani.
Okay.
Na ukichanganya, make sure hizi particles, hizi lumps hazija settle on one side. Make sure umezifinya pia ziingiane na hiyo unga yote.
Okay.
Ikuwe a smooth dough. Yeah.
Okay.
Juu utapata at the end of the day maybe haujaifinya vizuri, side moja unga imekauka, side ingine ni soft kuliko the other side, ama another side iko na lumps, side ingine haina those lumps.
Okay. So what is the best consistency? This? Tayari inakaa vizuri.
Yeah, okay, kuna mtu anaweza prefer nini, a soft dough, ama mwingine prefer a nini, a hard one, ama kwetu tunasemanga yenye imekauka, yenye ni ngumu.
A hard one. Ndio poa na naan.
The soft one is the best.
The soft one is the best.
Yes.
That is the all same consistency with chapati as well, right? The soft dough.
Yeah, sure. Yeah.
Okay.
Ya chapati you do a smooth and a soft dough. So yetu tukifinya hivi, so utapata sometimes kuna vile tunaangalianga and you see some yeast. Unaona yeast huku particles zake.
Ndani.
Tuone kama
Maybe you can just come closer and show them the yeast particles.
sijui kama wataziona. Kuna tu chembe chembe unaona tuko tunakaa tuma white tunaangalia juu hivi.
Oh yeah, there's one here.
Yes. Sasa hiyo ndio yeast sasa. So hii ni yetu, unajua hatujasoak mahali. So yenye umesoak ukifinya hivi, by the time umalizie kutengeneza hii dough hautaiona. It's not visible. But hii it's visible because hatukuwa tumesoak.
Okay, so it should disappear. It should not be seen at all.
Yeah, that's why tutaipea time
Iproof.
i proof pale.
Ifure.
Yes.
Yes.
Na hiyo kufura ni kumaanisha bado inaingiana na hiyo, inaingiana na unga, hautaiona.
Okay.
Yes.
All right. Now, as you can see, these are ingredients that you can just find right outside your door. Pale supermarket if you need, if you have to. Yeast here once again. Butter, cheese. Lakini cheese, it's optional. If you don't like cheese, don't use it.
Cheese is optional. Juu kuna wale watu wako na allergies. So for an allergic person to mwenye ako allergic to cheese, opt out.
All right.
Obvious hatakula. Hapo utakuwa umemweka nje.
Yeah. All right.
Hatakula.
So does the taste change if you use water versus when we use milk?
Yeah, milk, it has its own flavor.
Okay.
Yeah, it tastes different from Water a bit.
Okay.
Yeah. Na pia kwa mtu mwenye hatumii dairy product, vile nimetumia maziwa, usitumie pia.
Lakini there's vegan milk, right?
Yes.
Yes.
Vegan milk.
But it still doesn't have taste anyway.
So hii ishakuwa ko ready to go to kukaa pale iproof. So as it proves, unaweza amua kukatanisha, taka kukata uto tu balls tenye utaroll baadaye ndio utengeneze hiyo wrap.
Okay.
So unaweza zikata or else uiweke tu ikiwa yote pamoja and then utakata ile time una roll.
Yeah. Not roll.
So but for me ndio ikuwe easier, na opt kuikata kuiportion, then niiweke as it proves, iproof ikiwa the portion itself.
Okay.
Yes. So utatengeneza hivyo. We'll do four wraps.
Those are four naans.
These are four naans.
Okay.
Yes. Na hiyo pia kuproof bado huanga ina double in size. Naona vile tumekaeka hivi. Let's say like ikikaa for, tuseme ni mkate unatengeneza. Juu mkate pia unatumia the same recipe ya dough. Ukiweka for let's say 1 to 1.5 hours, itakuwa ime double in this size. Itakuwa mara mbili ya hii. Katakuwa kamenona mara mbili.
So this is actually a bigger naan.
Yeah, these are big, not really big. I mean for nini ya mkate.
Ah, okay.
But for us, yetu ni tunapika tu naan. Hatutaingoja i proof to that extent ya kudouble in size.
Okay. All right. Chef Mburu says if you're not doing the same thing in the kitchen, then you're doing nothing. You learn by doing, as you can see.
Utatolewa nje.
All right. This way?
Yeah.
Do we do it like this? Do we pinch it?
No, you can just roll.
That is, uh-huh.
Ama you zungusha na mkono.
Uh-huh.
Yes.
Like this. Uh-huh. As you can see. A beautiful round.
But still tuko na ka another style yenye tunatumianga hapa whereby unaishika hivi chini. Yeah, hivi tu.
All right.
Yes.
Now we are using this for our naan.
To make our wrap.
Our wrap.
Naan wrap, yes.
Our naan wrap, right.
Yes. So from there, hii tutaiweka. Sasa itulie pale, iendelee kuproof. As it proves, tutakuwa tunatengeneza our chicken sasa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Multitasking in the kitchen. All right.
Can you see this?
This might be noisy, so my hands are very clean. Let me put them here.
Now for the chicken, we'll have our chicken breast here. Chicken breast inatoka kwa hapa part ya kifua, the breast of the chicken.
Okay.
So it's deboned. Ndio ikue breast, unatoa mfupa. Unaitoa from the chest up.
Okay.
So here is our breast.
Is it always that big?
Kuna ina depend na kuku pia. Unaweza lea kuku upate hakukula vizuri, so kifua yake it will be a bit small.
So this is a bigger chicken.
Yeah, this is a bigger chicken.
Okay.
So ndio hii tutatumia huyu. So chicken yetu tutaifanyia some marination. Tuta marinate na some soy sauce here.
Okay. We are done with this?
Yeah, hii tutatumia pale kwa rolling, kwa kudust.
Okay. Okay.
Yes. Wacha wakae hapa wote ni unga wa pendane hapo.
Okay.
So for the chicken tutatumia soy sauce.
For marination?
Yes. Tutatumia some A pinch of salt, kadogo tu.
Okay.
Then kuna this is ginger and garlic.
Okay.
It's a paste, it's blended. So pia tuta pinch tuweke hapa. Tutaongeza pia ka white pepper kidogo. But kwa mtu mwenye hutaki white pepper unaweza opt out. Unaweza amua ikae tu hivyo. So let's go with this paste.
A pinch.
Hii ni paste tu.
Okay. What is in this paste?
Tuchanganya. This paste iko na ginger, iko na garlic and onion. Hii the red onions.
Oh, wow. All grated in here.
Yeah, they are blended together. Yes.
As you can see, this is how it looks like.
They are blended in together.
The ginger is prominent here
Yes.
as compared to... Oh, the garlic is prominent as compared to the ginger. Ginger ni kidogo sana, right?
Yes. Ginger ni kidogo. At times when you ukitumia more of ginger, ginger inakuanga kali. So haitakupea the best taste.
Okay.
But so you have to do more of ginger, sorry, more of garlic than ginger.
Garlic. Okay.
Yes. Na pia unaweza ongeza kitunguu, unaweza ongeza other items zenye unataka zikuwe spicing up kwa your marination.
Okay.
So hii kuku tutaikatakata into flakes and then to marinate. To marinate pole pole and then tutaisaute.
Okay. Did we put our white pepper?
Hapa hatujaweka white.
We don't need it?
Can you love it?
Yes. I think it tastes nice. All right?
Yeah.
Okay. Na hiyo inakaa kidogo.
Tuongeze.
No,
At times huwa kanawasha and for
like the whole paste that we are making.
the whole marinade. This is very much enough.
It is okay.
Uhitaji mingi. Okay, you can do much alafu ukuwe ume overdo. Upate your marination ndio inaonja sana kuliko hata kuku. You feel taste ya kuku hata kidogo. Yeah.
Okay.
So then we chukua kuku, tutaikatakata into flakes. Already hii breast inakujanga ikiwa intact in a way, inakuanga imejikunja.
Okay.
So chenye nimefanya ni nimeidissect. Nimetoka kukandanisha in between hapa katikati.
Okay.
So imenipea this slender breast. So from there nitaikatakata into flakes kidogo tu hivyo.
Okay.
So kuna mtu anaweza opt kukatakata flakes kubwa ama tu flakes tunono, na kuna mwingine anataka tukue tukonde tukonde kabisa. Although kale kakonde kanaiva haraka, ile nono ina take time kuiva but ina remain kuwa juicy. Ina depend na how you want it.
So here we don't cut it in cubes. It has to be this way.
We will do it juliennes ama into flakes, ndio tukipika unaona tunatengeneza ile wrap. Ukikata in cubes at times pale ukifunga and then you ukate huwa tunaanguka.
Yeah.
So ndio tukue ikuwe imejishikilia. So ikiwa hivi hapo ndani kwa wrap, hata ukikata hivi at least a longer part itabaki, haitamwagika. So hata ukikula ukiuma itabidi umeuma kitu unavuta, badala ya ile unauma alafu it spills, inakuspilia.
All right. Inaanguka chini, like the burger consistency.
Yes, exactly.
All right, just hold on there. As you can see, this is the consistency that we need when we're making the chicken flakes, right?
Yes.
Like this. You can have it thin, you can have it thick, however you want it.
Thick. Yes.
Now we are making chicken wraps this morning. We're right here at Waridi Hotel.
Karibu.
Stay with us. You're taking a very short break. You're watching Morning Cafe.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47.
Welcome back. Thank you so much for staying with us. You're watching Morning Cafe. And if you're just joining us, we are in Waridi Paradise Hotel, or rather, we are in Hurlingham at Waridi Paradise Hotel, or vice versa.
Waridi Paradise Hotel.
Unajua kizungu sometimes ilikuja na meli, but I hope you do understand what I mean.
Yes.
This morning, we are making chicken breast and a wrap. Is it chicken wrap?
Wrap. It's a chicken wrap.
Chicken wrap.
Yes.
Our naan breast is already ready.
None.
Naan breast tulishatengeneza ina relax pale.
Yes.
And right now we were making our chicken flakes before we went on that very short break.
Sure.
And we were looking at the consistency. Ama nichukue my gloves.
Yes.
I can have my gloves here so that I can hold them with clean hands.
Can have, yes. Yes, sure.
Wasiniambie pale, oh, huyu anashika chakula na mikono. All right.
Mikono tupu.
We were looking at the consistency here, and you were telling us that, oh, we need, you can use any, is it any there in there?
As like you can do slender flakes ama the thick one.
Yes, but not cubes.
No, I don't prefer cubes because when eating, ukishika hiyo wrap like this, you bite and it spills, inakuchafua. So you better do the juliennes ama flakes zikiwa mrefu mrefu kidogo.
Okay.
At least when you bite, some kuna yenye inabaki holding huko ndani, and then kuna yenye inatokelezea.
All right.
Yeah.
Now that we explained before we went on that very short break. Sasa after this, we want to marinate this chicken breast with our paste here, which is already ready as well.
Yes. Yeah. So tumalizia our flakes here.
And by the way, why do we use the blue gloves?
We use blue gloves because they are visible. Especially tuseme like nikikata a piece hivi utakaona. Alafu it's very rare upate chakula ya blue. Have you ever seen a blue food item?
Labda na food color.
Yes.
Labda.
Maybe a food color.
Because we started, I was having these clear gloves and I had to remove them.
Yes. Yeah.
So they're not recommended for cooking at all.
Yes, because in case you contaminate like this chicken, kukuwe na kapatiko ya hii glove, definitely nitaiona.
Yes. Oh, wow.
But for the clear one, maybe hata haitaonekana. Other people do use the black gloves. Sometimes unapatanga chakula imeiva and maybe imeungua kidogo ama iko na those some black particles. So huwezi tofautisha the black Part ya glove ama ya huwezi jua kama hiyo ni chakula ama ni glove.
Ah, okay.
So but for the blue glove, at least it's visible.
Yeah. Visible. Okay.
Hata ukiwa mbali unaiona this hii si chakula na utajua tu.
Na ukijikata wewe mwenyewe.
Ah, kujikata
I can help you.
sitajikata mimi. You have to be careful.
You're used to it.
Okay, like when you are holding your nini knife, lazima knuckles zikuwe hapa kwa blade.
All right. Okay.
So ukikata hakuna vile, hata ukirudi nyuma hakuna vile kisu itakupata hapa katikati juu these knuckles ndio zina act kama zinakuzuia kuta.
Barrier.
Yes, they act as a barrier, ni kisu haitakuza huko nyuma.
Okay. Okay. Now we are marinating this chicken.
So we marinate our chicken, and as we marinate you can do pan yetu iendelee kuchemuka hapa. So our pan inafaa kuwa extremely hot juu what we are doing is tuna cook and at the same time we are sealing the chicken.
Okay.
So by sealing inamaanisha uichome on a hot plate ishike towards like isivurugike. Kuna times ukichoma like with a pan that is not well heated, inakuwa kama ni kuchemuka, imechemka, so itatoka ikiwa imeachana achana. But on a very hot nini pan ama hot plate inatoka ikiwa ime firm, ikiwa imeshikana.
Yeah. Okay. So we're using oil?
And then yes, lazima tuta grease kidogo.
Okay. Okay. As you can see, this is how it looks. Inakaa ni kama ni kimoja. Should it be one thing?
We'll have to inafaa iachane tu.
Oh.
So we grease our pan, already it's hot. Then we can put our chicken kidogo kidogo.
Okay, bit by bit.
Yes, naweza kelea hivyo.
Okay.
Yeah. Usipotee, you should burn it.
Okay. All right.
So before turning, before uanze kuipindua, inafaa ishikilie kidogo, ikauke kauke, then ndio uanze kupindua. So sasa imefika mahali sasa the other part ya chini imeseal.
Okay.
Unaona? So ikiseal inakuanga easy, hata yenyewe inaweza jiturn.
You turn.
Kama unaogopa kuchomeka, unaweza tumia a spatula ama a tong pale home, uipindue vizuri, ama kijiko, whatever you have.
Oh, wow. Ama kijiko kenye uko nayo usiogope.
Bora tu hiyo chicken ipinduke
Yeah.
na ikue a very nice golden brown kama hii, you can see.
Okay.
So hii part ya hii side it's already cooked. So tunapika the other side iive pia. Ukiona moto inapungua unaongezea. Juu usipoipika na moto iko juu itakuwa kama kuchemsha.
Okay.
Haita brown hivyo vizuri. Ita pia unaona this white part itabaki kuwa hivi white.
Yeah. Ah.
Na the moment umeamua ati ung'ang'ane iache kuwa white, utakuwa una deform.
So heat lazima ikuwe juu.
Utakuwa unaima. What?
Heat.
Heat ikuwe juu.
Okay.
Ama the pan itself ikuwe very well hot.
Okay.
Ikuwe very heated ama hot.
Very little oil as well.
Yes.
Okay.
So unaona it's easy. Ikisha seal huwanga inaachilia the surface
Ooh. Smells so nice.
of the pan. Inaanza sasa kutoka. And as you can smell, exactly. Sasa tuko kitchen. Tunasikia sasa the kitunguu, the garlic, And na hiyo nini, hiyo white pepper.
Yeah, the marination, everything.
Do you choke on pilipili?
Do I?
Chop.
I love, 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 love pilipili.
Ile kuchemua.
Very, very much. Ni venye, maybe wenye tuko nao hapa, they don't take.
So,
So we have to be mindful of them.
So pia nayo una regulate your heat isikue sasa tena Hot sana in a way that ikishaiva inaanza kuungua.
Okay.
So mahali tumefika, our chicken is very well cooked. Hata ukiangalia, it's good.
Okay. Somebody can taste it. Let me taste it for you guys.
Yes, you can onja.
Sijui unipe nianze kukula hivyo tu.
You can onja your taste, your sorry, your seasoning. Usikie vile iko. Kama iko chini hiyo seasoning, unaweza ongezea kabla utoe hapo.
Okay.
Unaweza ongeza kachumvi, ka soy sauce kidogo, kama ni kapilipili unataka kuongeza uongeze.
Sisi tunaongeza nini? Ama we are good?
Ah, hii yangu nasikia iko sawa. Ama wewe umesikia aje?
Okay. No, iko sawa. For the fun of it.
So tutaiweka hapa. Ah, hii tulikuwa tumetumia kwa hii ilikuwa na raw, hii ilikuwa na marination.
Yes.
So kuweka kitu imeiva on a raw, mahali ulikuwa umetumia kitu raw, utakuwa ume contaminate.
It's a bit wrong.
So tutatumia another plate.
Let me hold it for you. Juu yako inaendelea kuiva.
Yes. Tutaiwekelea hapo. And there we go. Kuku yetu ndio hiyo.
Beautiful. Let me show them closely how it looks like. Very, very nice. This is what you're going to use as chicken wrap, as the wrap. Tunaenda kuweka ndani ya our naan bread. All right, I hope you can see it well. Inatoka moshi, tastes so nice, smells so nice as well. All right.
So the next step tutatengeneza our naan sasa. The one that tutatumia kwa kuwrap.
Okay.
So hii naan we don't use oil. Unachoma tu hivyo vile pani iko hivyo.
Oh, wow.
So yeah,
We learn here every day. Tukiwa jikoni with Chef Mburu, we learn every day.
kila siku it's a learning day.
How about nakukanda?
So we
Do we kanda with oil?
don't use oil.
This thing doesn't need oil at all.
Iko hivyo plain plain.
Plain, plain. Na imefura vizuri already.
Yes. That's why ndo unapatanga when taking naan unaitofautisha. It's nini its difference si kitu ya kung'ang'ana kutafuta, it's visible from chapati.
Oh, okay.
Ukidifferentiate from chapati, unaona at least chapati iko na mafuta.
Okay.
Hii inapianga tu kukua that's white. Very white, very white, haina mafuta.
Okay.
Yes. So at least naona hii unga ikiproof kidogo inakuwa even more soft. You can feel the texture.
Oh, wow.
Inakuwa soft soft.
Very, very soft.
Yes. So from there we heat our pan. Kisha kuwa moto itakuwa sasa na roll. By the time imeshika moto vizuri ni kuwekelea tu.
Okay.
Yeah. Then from there tuta wrap na kakuku yetu.
We wrap as we go. Okay. Na naona hiyo yangu imefura vizuri sana.
Which one? This one. The bigger one.
Can you see? Yes. Let me show them. Looks very, very nice. Making me so happy. It's the little things.
Yes.
As you can see, this is what we call proofing.
Proofing.
It has proofed very well.
So if you give it some more time over there, it will be 2 times more of this.
Yeah. And you can see when we do this.
Yes.
All right. Chapati ikangi hivi. This is only for naan, the naan bread.
That's naan bread. Yes. Na pia kwa naan kuna vile we can do it with this. Unaona inakuanga like huku ndani it's tushimo shimo twingi.
Yes. Ah.
After imeproof.
Okay.
You can see, but inakuanga a different dough from ile ya chapati. Ile ya chapati inakuanga together imeshikana hivi yote.
Melainika. Okay.
So hii inakuanga kind of iko na tushimo imeachana achana hivi. Yeah.
Okay. As you can see. Okay.
So tutaikanda vile tunakandanga tu chapo hapo home, na ndio iive vizuri the naan, you have to make sure hii yenye umekanda a thin dough, umeispread vizuri evenly ikue Very thin.
Okay. Okay.
Isikuwe thick. Juu ikikuwa thick utakuwa unakula raw, unga haijaiva.
Okay.
Juu hapa kwa pani it will take very short time kukuiva.
Okay.
Yes.
Ile ya samosa, do we need oil?
Ya samosa, yes.
Eh.
Ya samosa ile tunatengeneza mada.
Eh.
Hiyo unatengeneza na mafuta. Mafuta utahitaji juu ya kuweka layers ndio ukichoma pale zisishikane, lazima uweke mafuta hapo katikati.
Okay. So naan is just one of its kind. Hakuna kama naan.
Ah, ah.
No oil at all.
Hii ni ile ya Yesu huko walikuwa wanapika huko majuu. So tutaichoma hivi, so you can see kanini ketu ni kakonde.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So tukiekelea hapa tu kanaiva haraka haraka. It won't take long. Make sure your pan ama jiko yako ni moto ama surface yenye unapikia, especially the hot plate iko sawa, ikue moto vizuri. You can see sasa chapo huwa haikuangi na hizi perforations, hizi tushimo.
Hakuna bubbles.
Hizi yeast sasa inaingiza, inatoa hewa, inafura.
These ones. Let me show them. As you can see.
The same applies to mkate, ukiweka pale kwa oven it increases in size, unapata imejaa.
Yeah.
Yes.
Okay. So at what point do we turn it? Ama bado?
Unakaa ukiangalia angalia huku chini imeanza kuturn.
Turn. Right.
So usingoje iturn ikue black, ikue tu golden brown, kitu decent, kitu appealing.
Okay. Okay.
Yes. Juu hii ni chakula utapikia hadi mgeni kwa nyumba, pikia watoto, ama pia wewe umeamua kujitreat.
Asipike makaa. The last time we were here, you told us kitu ikiwa more than brown, hiyo ni makaa umepika.
Don't pika makaa. Don't pika makaa. Juu unaweza kuwa na mgeni kwa nyumba and then umpikie kitu ashangae.
I could be rolling as you make this, right?
Yeah, you may roll.
Haraka haraka tu. I hope I'll be doing it right.
Haraka bado. Yes.
Okay. Ala.
You can use this part. Shikilia tu.
Or do it. Do it, I work on this.
Okay. Oh, sawa.
Lakini umesema nisiache ikue makaa.
Yeah, isikue the other.
Okay. Trust me on this one, guys. Trust me on this one. Okay.
So I can get you another plate.
I think this is okay, right?
Yeah, it's cooked. Hiyo iko sawa. You can do it there. Wekelee hapo.
Very, very nice.
So pani yetu inakuwa moto sana.
This is our first naan bread.
Yes.
This is how it looks like here.
Na pia hiyo
Tukiangalia
tunaweza ikula pia na kitu kama korma, beef stew.
What is korma?
Korma ni another Indian food ya mboga. Inakuanga ni mchuzi, ni kama chicken, ni kama curries kind of.
Okay.
Ndio unaweza ikula, it goes very well with that, with hii nini naan bread.
Okay.
Sasa for me I do kamandes. I love kamande.
Kamande.
So I can do it with kamande. Nasikianga kaki
Naan with kamande.
huwa kana slap.
You know, they say kamande is the body of cereals.
Yes.
Yes. So that could be right.
It's very rich, by the way, in proteins. For those people who don't do meat, like nyamas, it's very good for vegetarians. Wanaitangwa vegetarians. It's a vegan item.
Ah. Kamande.
Yes, kamande.
Very sweet. Would recommend.
Yeah, kuna wengine wanaita lentils. Wenye wanasemanga walienda group of schools wanaita lentils.
Lentil. At least.
Sisi huku mtaani tunaita kamande.
All right.
Yes. So tukingoja hii ya pili iendelee, hii ni kuku yetu tutaistuff na tomato, tuiweke cucumber, some onion, and then tutaiweka na ndio tusinyongwe.
Okay.
Unaona ile time ya kutafuna na tukimeza tusinyongwe.
Yeah.
So tutaweka ka some sauce ama ka dressing kwa hiyo salad kidogo, To make it moist.
Let me pass it for you.
To make it a bit moist.
Okay.
There. So hii nilikuwa nimezima. You can turn it on. So unaweza pindua.
Okay.
Unaona vile kana brown vizuri.
Looking very nice.
Yes.
I'm doing a good job in the kitchen. You can comment down below and let me know. I hope you are too at home. I hope you're not just watching and actually doing it. Lakini, no pressure, even if you're not doing it now, you can save this video for later or the show. We'll upload it for your reference baadaye.
Toe kitunguu.
So it's just like a sandwich, right?
Yeah, kind of a sandwich.
Okay.
Yes. So kitunguu tunakata slender.
Is this okay?
Yeah, it's okay.
I remove it?
Yeah, you can go.
Very, very nice. Ah, chef, imeiva kweli?
Yeah, it's okay. Unaona imeanza kuturn already. So kitunguu yetu tunakata very slender hivi. Ndio hata ukitafuna usisikie ni kitu kubwa unatafuna juu hapo bado kuna kuku ndani.
Okay. All right.
Yeah, na kuna lettuce, kuna cucumber.
Even the nyanya, same, same, same.
Yes, same same.
Okay.
Some cucumber.
For nyanya, same, as you can see. Same, same, same shape for cucumbers as well.
Same as cucumber.
Let me hold it nicely for them to see. This is the consistency, the size, looking very, very nice and slim.
And then lettuce. Ama lettuce. Me, I call it lettuce.
Okay. Potato, potato.
Yeah?
Potato, potato. Lettuce.
Others call it lettuce.
Okay.
So, yes.
Wazungu.
So hii nayo unatoanisha ile mzuri. So kuna hii part inakuanga hapa ndani, it's a bit thick.
Yeah.
Ni inakaa stock. So hii unaweza itoa ukule the lighter part, yeah. Yeah. So hapo, yeah.
Now, due to time, you're just going to do one, right? And then the other one we can do.
Yeah, after nini.
Okay.
So hapo inaweza kaa hapo. We'll use your cocktail sauce here. You can spread it.
This is ready-made. You didn't tell us how to make it.
This is mayonnaise.
Okay.
It's a mixture of mayonnaise and ketchup. Yeah. If you don't have ketchup, you can do your tomato sauce. Yes.
Mayonnaise and ketchup.
Okay, sure. And from there, you can do your nini, you laminate with your lettuce over there, like that. So you can opt to do them on one side, alafu uwekelee ndio ukiroll ikuje to this side, haitakuwa na nini, so haitakusumbua sana when rolling.
Okay.
Then tuongeze kitunguu on top of the lettuce. Then we can do our chicken. Unaweza tusaidie tuweke our chicken there.
Okay. Again, if you're having gloves, it's okay.
Yes,
Or if you're using gloves, basically too generous.
kidogo tu. I like that.
That's okay.
Yes.
Okay.
Alafu sasa tuongeze on top, tuweke kanyanya. Alafu tumalizie na our cucumber. Na pia ukiweka this way when rolling ndio ukate, itatoka pale ndani ikiwa like ilikuwa layered. So vile unazipanga ndivyo zitatoka. Yes. So from there tutakunja Unaweza kunja ukienda mbele, like I'll do hivi, like this. Yeah,
Very, very nice.
like that. And there we have our wrap.
Just that, and we are done. Hivyo tu.
Yes, hivyo tu. So from there unaweza amua ndio isitokane, you can do some toothpick. Unaweza dunga hapo, ingine udunge hapo. Alafu kama ni familia yako ni kubwa yenye unasetia, unaweza amua kuwakatanishia mtu akule part yake.
Yes. All right.
Yeah, like that.
Let's test it for you guys to see kama imeiva.
And there we have our wrap.
Basically, this is how you should be cutting it. Lakini nitaomba chef, you cut it again for me.
Sawa, acha nichukue another extra plate
Because maybe I have a very big family. Yeah.
ndio ikutoshelezee pamoja na familia like this.
Very, very beautiful. Hii ndo lazima ikuwe shape.
Ah, sio okay, this is my style ya kukata.
Okay. It's beautiful.
Unaweza amua tu kukata tu diagonally ama horizontally vile unataka tu.
I'll use this one to taste for you guys. Once again, this is chicken wrap.
Chicken wrap. Ooh. And you see it's juicy. So with that sauce, haunyongwi.
This is very, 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 very sweet.
Yeah.
Talk to us kama umefika hapa. How is yours tasting? This is very, very sweet. Chicken wrap. Right here at Waridi Hotel.
Sure.
Chef Mburu, tunawapata aje?
Yes, please. Hapa mnatupata Hurlingham. Hurlingham hapa Kilimani area. Tuko off Argwings Kodhek Road. Njia inaitwa Rose Avenue. Yes. Tuko bado kule kwa social handles, kwa mtandao, Facebook, TikTok, Instagram at Waridi Paradise Hotel. So we do offer conferences. Tuko na restaurant. We have our bar. We do bar reading. Yeah. We have zile vitu za zinatoka za health club. Tuko na sauna, we have steam rooms, tuko na gym na pia tuko na swimming pool, a heated one. So kama uko na issues ya kutumia maji baridi, unakuja unaingia hapo, kuna maji ni moto.
Ukikuja hapa you're sorted with everything.
Very well sorted.
Chukua to cheers.
Yes.
I'm waiting for you for us to cheers.
Oh.
You're watching Morning Cafe. See you on the next one.